Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na faida nyingine ya dawa nzuri, dawa ya Limbwata, dawa ya Rukomolo, dawa ya mapenzi. Kazi yake dawa hii ni kufunga na kutuliza, yani kumfunga mwanaume na kumfunga mwanamke na kumtuliza aweze kutulia ndani ya mahusiano yako, iwe kwenye ndoa au mahusiano ya kawaida. Lakini pia dawa hii ni nzuri kwa wewe mdada au wewe mkaka. Malengo yako ulipanga wewe na mtu wako, lakini ghafla malengo hayo yakabadilika. Pengine kuna mtu ameingilia mahusiano yako na unahitaji aweze kurudi na aweze kurudi na aweze kutulia vizuri na wewe, itumie hii dawa. Usipate hata tabu kuhangaika, sijui kulia, kufanyaje. Itumie dawa hii inaitwa Ngonda Kalomo, itakusaidia. Mahusiano yako yatarudi, mambo yako yatarudi. Lakini umepoteza mvuto wa mwili wako, huna muonekano, hupendwi, na kila unachokiongea kwa mtu hakuelewi na hakusikilizi. Itumie hii dawa kwa uwezo wake Mungu, mambo yako yote yatakwenda kukaa sawa. Hata kama ulikuwa unakataliwa zaidi kwenye mapenzi, utakwenda kukaa sawa. Ulikuwa huna uwezo wa kudumu vyema katika mapenzi yako, utakwenda kukaa sawa. Hii ni dawa nzuri kwa sababu nimekuletea hii dawa. Watu wengi wanakumbwa na changamoto. Mwanaume hatulii, mwanamke hatulii, amekuwa ni mtu wa kulandalanda, anachepuka, anachiti. Unafanyaje ili uweze kumtuliza? Itumie hii dawa ya Ngonda Kalomo. Ni dawa nzuri, ni dawa safi sana, itakwenda kumfunga na kumtuliza kabisa. Ni dawa nzuri. Lakini licha ya hivyo, tuna dawa aina mbalimbali, dawa za kusafisha nyota, kuondoa nuksi na mikosi, lakini dawa za chango la uzazi, unasumbuliwa na chango la uzazi, lakini dawa unaanguka kifafa leo wewe, tumia dawa. Lakini dawa za biashara, dawa za biashara, miguu kuwaka moto, miguu kuvimba, dawa zote hizo zinapatikana. Lakini leo nimekuja na somo hili la dawa inaitwa Ngonda Kalomo. Ni dawa ya mapenzi, ni dawa kali. Unahitaji kujitengenezea mvuto wa mwili wako ili uwe unapendwa sana, itumie hii dawa. Hata kwa wale wadada labda unataka kuolewa, unataka wewe mkaka unataka kuoa, itumie hii dawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wachumba watakuja kumiminika na utakuja kupendwa sana.